وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا واحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وابصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرانا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا واحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maashara alhadhirin, leo mada yetu tutazungumzia mambo 10 ambayo kwamba hupotea bure mwanadamu anapoyafanya bila ya kufikia katika malengo yahitajikao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kwa hikma, sisi linarbaha alayhi la liyarbaha alaina, sisi tufaidike na yeye, sio yeye afaidike na sisi. Mwanadamu yoyote atakaokuishi katika ardhi kama hini, ikawa malengo yake ni namna gani atafaidika na Mola wake, kwa kujua kwamba Mola hana faida yoyote, habenefiti chochote kwetu sisi, huyu ndio atakayekuwa ameishi kwa kutambua yale malengo alioumbiwa yeye kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu kuwa ni mja ambaye kwamba atamani au apenda afanye biashara. Tukizungumza biashara, kile ulifanyalo ni biashara, kile ulifanyalo ni biashara. Hata kule kukaa wewe kutofanya biashara, kwamba biashara yako wewe ni kutofanya biashara, huo ni biashara yako. Ima tutakwambia wewe wafanya biashara ambayo yatakikana au wafanya biashara ambayo kuwa haitakikani. Lakini afanyao biashara kwa mtazamo tuonavyo kwamba amefungua biashara yoyote ya magari, ya kuuza, ya kununua, ya bidhaa hizi za kawaida, yuwafanya biashara. Na yule asofanya biashara tumuonao amekaa tu, pia yuwafanya biashara kuwa yeye hafanyi biashara. Yaani biashara yake ni kuwa hana biashara. Kwa sababu sitokubaliana yoyote anunua bidhaa shilingi 100, yeye akauza bidhaa 50, tutamwambia ufanya biashara gani? Biashara ya hasara, au sio? Lakini tutasema hufanya biashara, hafanyi biashara. Lakini ndiyo biashara itakiwavyo, wewe ununue kitu kwa 100 uzanye kwa 50, ndiyo biashara. Lakini pia tutamwambia hufanya biashara, lakini bwana ule hufanya biashara ya hasara. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kutuwekeza sisi Waislamu kwa kupitia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, e mwanadamu wewe, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, kwamba nyinyi Waislamu sikizeni, hakuna biashara muhimu kama wewe kufanya biashara na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tijara ma Allah, biashara utakao kuifanya yoyote, fanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakapokuwa wewe wataka kufanya na biashara na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hana biashara moja. Mwenyezi Mungu anao biashara tofauti tofauti. Lakini hakikisha biashara yoyote uifanyayo na Mwenyezi Mungu wewe waifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Itakuwa ni makosa sana iwe wewe wafanya biashara na Mwenyezi Mungu Yani sura ya hii biashara ilikuwa yatakiwa ufanye na Mwenyezi Mungu, lakini hakika ikawa wewe huifanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juzi hapa tuligusia masala tukasema Muislamu mwenye akili ni yule ambaye kwamba ana ibadatul huwiya, yuwafanya ibada ile ya yeye Mwenyezi Mungu alomuweka, na itakuwa si busara ya wewe kufanya jambo ambalo kwamba ni la kheri, lakini ukaata lile jambo ambalo kwamba wewe Mwenyezi Mungu amefanya nini, amekuweka katika jambo kama lile. Tukipiga mfano mwamuitaje huyu, kuna crew wapekao ndege hawa huitwa nani? Pilot. Pilot umebeba watu 500 na kitu, umebeba watu kwenye ndege. Aye jamaa mbishie, mwambie bwana, kuna jamaa hukuita pale hasikii vizuri, atakaomsaidia, sema wewe ni hodari katika jambo fulani au jambo fulani au jambo fulani mathala. Anene yeye atatoka katika kile chumba cha kupeka ndege, uyao kumsaidia mtu huku, au watu wana kiu wataka maji, hakuna mwenye kuwasafu, aseme atatoka yeye aiate ndege kule, badala kupeka ndege aye kuwasafu hawa watu huku, ima ni chakula au ni maji. Jambo la kheri au si jambo la kheri? Lakini yeye kuwata kule sukani kule aye huku, hela kiakili hungilika. Sasa tutamwambia wewe, hili la kuwata hili, hii ni wajibu wewe, hii ndio ibada Mungu alokuweka wakati kama hunu ifanye. Hakikisha wewe hutupeke sisi salama, mwenye kiu hata afunge hiyo, hata kama ni usiku, au sio? Kwa hiyo tijara ma Allah ni kuwa lile lolote Mungu wewe amekuweka, vipi utalifanyia biashara hilo wewe, baina yako wewe na baina ya Mwenyezi Mungu. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah. Kwanza ni kuamini Mwenyezi Mungu katika mauqi alokuweka wewe. Imani ni kuamini ile hali wewe ulioko, vipi imani yako itakuwa katika hali ile. Wewe waamini kwamba yale ulioelezewa na Mwenyezi Mungu, yale ulioelezewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakikatan kuwa ni hakika. Tuminuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, tanawu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemwekea vitu vote hivi vitatu, ana mali, ana nafsi, ana ulimi, ni lazima ajitolee kwa vyote. Ambaye hana, angalia wewe Mwenyezi Mungu amekuweka una uwezo gani? Khitaba, kuweza kuhamasisha watu katika mambo ya kheri, hamasisha. Una mali, kuweza kuhamasisha watu katika mali. Mwangalie Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu katika ghazwa Tabuk alipoleta mali yake, Mtume swalla sallam alisemaje? Ma dharra Uthman ma faalahu ba'da al-yawm. Yeye hakwenda, lakini kule kwamba aliwaandaa watu wende, kwa kuwa yeye ana uwezo wa kuwaandaa kufanya nini? Mimi siwezi kusoma, mimi sina vijana wa kuwasomesha, lakini kuna watoto wahitaji kusomeshwa, au mimi watoto wangu hawataki kusoma dini, watakao kusoma dini mimi tawasomesha. Man jahaza ghazian faqad ghaza. Mimi sikuweza kwenda, lakini nimeandalia, bwana uko tayari wewe utatoka? Mara nyingi sisi mara hapa husikia bwana kuna khuruji siku 40, mimi sipati kutoka licha 40 hata 4. Bwana wataka kutoka? Ah, kibarua mimi nitakudhamini siku zako 4, nenda. Huwa kama wewe umetoka, kwa sababu mimi uweza wangu ambao kwamba mimi naweza ni katika hili la kutoa. Vipi mimi nitatoa? Mimi uweza wangu ni katika hili la kuzungumza, vipi nitazungumza? Mimi uweza wangu ni kuitolea afya yangu, vipi nitajitolea afya yangu? Tuminuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Natija Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia natija yake ni nini? Yaghfir lakum dhunubakum. Kitu cha kwanza tutapata kusamehewa madhambi. Natija ya kwanza biashara baina yako wewe na Mwenyezi Mungu ni kufutiwa dhambi. Yoyote atakayekufanya biashara na Mwenyezi Mungu, kawaida mtu akiwa biashara yoyote huwa huulizia bwana natija, bwana ina income nzuri, ina mwahitaji faida, profit.
Au ha? Profit au prophet ni mtume. Haya, profit ukikasiri na fataha profit mzuri, yani ina faida mzuri. Kwambia bwana, sawa, mimi niko tayari kufanya. Profit yake upata kula tu, yani faida yake utapata angalau hutolala na ndaa. Sasa hii faida ya biashara baina yako na Mwenyezi Mungu, faida yake nini bwana? Wasoi wa kizungu shauri yao, mtaninenesha maneno sampuli sampuli hapa, mutatusamehe sasa msoi wa Kiswahili. Faida yake yaghfir lakum dhunubakum, mtasamehewa madhambi. Lakini sasa suala, kila mmoja ana kitu akihesabu ni tatizo na kitu hakioni ni tatizo. Suala, je, dhambi kwetu sisi ni tatizo? Mwenyezi Mungu asema faida yake ni yaghfir lakum dhunubakum, mutasamehewa madhambi. Manake leo mpate mtu yoyote ukae na yeye, wewe kama shekhe, bwana, nina mazungumzo na yeye. Tuweni wa kweli, tuweni wa kweli. Shekhe amekuita, ule shekhe ambaye kwamba wewe itakidi huyu ni nani? Ni shekhe. Bwana, kuna dua hiyo ukiombewa, mashallah, huwa kabuli kwa lolote litakalo. Hebu niambia na mimi rafiki yangu, tatizo lako nini wewe? Tuweni wa kweli, kila mmoja ajua, na Mwenyezi Mungu yuaziangalia nyoyo zetu. Ni nani katika sisi atakaye kumwambia shekhe, tatizo langu mimi ni dhambi? Manake ataona hii ni opportunity, tatizo langu mimi bwana, biashara nifanyao haiwi, au sio? Tatizo langu bwana, mimi nitaka bosi bwana, bosi hanipendi, ajabu bwana, mimi huituma kama punda, lakini bosi hanipendi. Tatizo langu bwana, mimi nitaka mpandishwe cheo. Tatizo langu bwana, mimi mke wangu bwana, tuna vita. Yani twataka mtu amepewa one opportunity, nafasi moja tu, aelezee tatizo langu ni dhambi, ni madhambi, mimi nashtakia madhambi, au tatizo langu mimi nashtakia niko mbali na Mola wangu. Ndio kaona sasa mtu ile biashara baina ya Mwenyezi Mungu hatukuithamini kwa sababu ile natija kwetu bado haijawa kuwa ni muhimu. We mwangalie yoyote afungua biashara yoyote, ni kwamba ile faida ipatikanao ameiona ni muhimu. Wewe utaona, utasikia mtu ana mafactory kadhaa na kadhaa na kadhaa na bado ana kioski cha M-Pesa. Sasa hivi tusokuwa na chochote tufanyeni? Lakini nini? Kwamba amesikia kwamba M-Pesa nayo ina nini? Ina faida bana, itajaliza jaliza angalau kulipia lipia maduka. Sasa hawa wasokuwa na kazi wafungue nini? Kufungua mafactory hawezi, basi hata hizi kioski mmetuandama pia na nyinyi pia mtaka muwemo. Ala kulli hal, lakini lilomfanya mpaka akataka kufungua ni kwamba kunao faida, hata ni dhail amekubali kwamba kuna faida, akaithamini ile biashara. Lakini sasa hii biashara ambayo kwamba sisi tuambiwa mukifanya biashara na Mwenyezi Mungu, natija ya kwanza, faida ya kwanza utakao kuipata, yaghfir lakum dhunubakum, mtapata kusamehewa madhambi. Na asamehewa madhambi, wayudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, mpaka mwishowe. Biashara na Mwenyezi Mungu ni biashara ambayo kwamba haihitaji rasilimali ya pesa maalum, lakini yahitajia kuitolea kwa namna maalumu. Na siku zote ufanyaji biashara, aandao biashara na milioni 1 atarajie faida ya biashara ya milioni 1. Sasa mimi na wewe tumekwenda China, mfano mimi nimekwenda ni mfano tu, usione mmetaja hayo ukasema yeye ustadhi kumbe anazo hizo. Mimi nimebeba milioni 10, wewe umebeba milioni 1. Si wewe utanunua mali ya milioni 1? Na wewe watarajia ile mali ya milioni 1, ukia huku ushapiga hesabu, angalau hapa mimi inshallah piga ua piga ua, ikiwa mmefanikiwa sikosi 300,000 400,000 faida, sawa. Sasa wewe wataka faida 300,000 400,000, hela na huyu wa milioni 10 ulikuwa umempangia apate kiasi gani? Mpigie mara 10, au sio? Apate milioni 3 au milioni 4. Lakini sasa Ndo kinyume. Tumekaa twazungumza, vipi bwana? Hii biashara yako vipi? Mimi umeona hii biashara hii kama milioni 10 hizi mmenunua mali, nikirudi sikosi milioni 3, milioni 4, milioni 4. Na mimi nitafanya bidii nipate milioni 3, milioni 4 kwa milioni 1. Shati wapate watu ntongo mno. Maana yake usiwatie mtanga, uwatie acid ya soya mato ndio waweze. Yaani kiakili hatuneni kwa Mungu ni muhali, au sio? Kiakili biashara ya milioni 10 faida yake sio biashara ya milioni 1, au sio? Hali ni hii hii kwa Mwenyezi Mungu, unavyojitolea kwake yeye. Sisi sote hapa tumekuja msikitini, sisi sote hapa tuko msikitini, lakini ni kweli hivi sisi tuko sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu? La hasha. Kila mmoja hupewa kwa ile nia. Maanake hapa tutatofautiana kwanza nia. Mwingine alikuwa hana pa kwenda, mwingine mekuja kuipumbaza saumu, mwingine mekuja ni kusoma, mwingine mekuja ni kufaidika, mwingine mekuja humsikia tu ustadhi, hebu ngoja na mimi leo nikamsikilize. Ukija pengine siku hiyo ndo hana mudi, watu msifu bure ikawa bahati mbaya. Umeona? Sasa zile nia ndo zatutofautisha. Sisi tuko msikitini hapa, alonuilia itikafu ni tofauti na alokaa tu. Ule alonuilia mimi nataka kuketi itikafu msikitini, thawabu zake ni tofauti na ule alokaa bila nia itikafu. Wote wana thawabu, lakini huyu ana thawabu za zaidi. Na hunu ni mfano Mtume swalla sallam aliupiga. Walikuja watu watatu kama hivi, Mtume yuatoa darsa, wakaja watu watatu. Mmoja akacheki cheki akaingia mpaka mbele akakaa kusikiliza darasa. Mmoja akaangalia, mi hapa nilipofika nimechelewa, pale pale mlangoni akiingia akaitua. Mmoja akaangalia, kunjaa wachende zangu, akaenda zake. Mtume swalla sallam akimaliza darasa akawaambia, ala ukhbirukum, siwepeni habari nyinyi kwa hawa watu watatu kiswa chao. Nitakuwapa habari wale watu watatu, manake watu wajua kawaida ya watu, akihisi watu umeingia kila mmoja atakuangalia. Basi masahaba akamwambia, tuambie ya Rasulullah. Akasema, ama ule wa kwanza alokuwa akaya mbele, faawa faawahu Allah, alijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, hakuona haya, na Mungu naye akafanya nini? Akamkurubisha. Ule wa pili, fastahya fastahya Allahu minhu, hapa tosha, aliona haya katika hafla ya Mwenyezi Mungu kujisongeza mbele, na Mungu akamwambia, ukiwa wewe huona haya, baki na haya yako hoko hoko. Ama ule watatu, fa'arada anillah fa'arada Allahu anhu, alijikinaisha kana haina haja na yote, nende zangu. Wewe huna haja ya Mungu na Mungu hana haja yako na wewe. Unaona? Mungu hana haja na wewe, ilikuwa wewe uwe na haja na yeye. Sasa wewe umemwonesha Mungu mimi sina haja na wewe, ataka Mungu akufanya nini? Akubembeleze? Fa'arada anillah fa'arada Allahu anhu, nasallallahu salamata wal afia. Ndio waambiwa ukiona wewe jambo la Mungu hukuweza kwenda, yataka ujisikitikie. Umealikwa jambo la Mungu lolote, hukwenda, usiseme takwenda siku nyingine. Jisikitikie, jililie. Kwa nini? Nikupe mfano. Mimi mathalan, au rafiki yako yoyote, kipenzi chako yoyote, una shughuli hakukualika, na wewe ulikuwa hukutarajia kwamba yule rafiki yako kama yule kwenye shughuli kama hiyo hawezi kama wewe kutokualika. Kweli utahisi raha au utakaosema sijui rafiki yangu imekuwaje kuwaje, kwa nini hakuni alika, au sio? Kwa nini hakuni alika? Sasa wewe waona shughuli za Mungu utakwenda bila Mungu kutaka uende kwenye shughuli yake? Ni kweli yawezekana wewe ende kwenye shughuli ya Mungu bila yeye Mungu kuwataka wewe uende kwenye shughuli yake? Ha? Yawezekana jamani? Nini? Ikiwa shughuli tu, walillahi almathalul ala, shughuli tu ya viongozi wa duniani, utasikia leo bwana kuna futari ya governors, ndio? Mimi sikualikwa. Utakwenda? We muungwana utakwenda? Sababu utakao kutoa? Ha? Kwa hiyo shughuli ya Mungu pia mpaka Mungu akualike. Umeona watu jiendea tu. Leo sijui nkuaje kuaje jamaa nkuja darasani. Hakuna nkuaje kuaje. Mungu ametaka leo aje kwenye shughuli yake. Mungu ametaka aingie msikitini leo aswali. Leo Mungu ametaka leo aje kwenye nyumba yake. Wewe wafikiri hawa sisi tulioko hapa msikitini tumekuja sudfa tu hivi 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 basi basi. Yaani mtu ametoka hata hajifahamu.
Kuna irada ya nani? Allah. Mwenyezi Mungu amekutaka leo uje kwenye nyumba yake. Mwenyezi Mungu ametaka leo kae kwenye nyumba yake. Mwenyezi Mungu ametaka leo hudhurie katika uwalishi wake. Ikiwa uwalishi wa watu ambao kwamba la yazinu inda Allahi janaha ba'udha, huwezi kuhudhuria paka kwa amri yake, itakuwa uwalishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukihudhuria yataka ushukuru na ufurahie, usipoafikiwa kuhudhuria yataka usikitike. Ndio yule sahaba akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja katika tabia yangu mimi, wa akrahu an yafutani alkhair, mimi nachukia kukiwa kuna jambo la khairi nisiweze kuhudhuria, nachukia. Kwa nini achukie? Kwa sababu ajua lao Mwenyezi Mungu angekuwa amenipendelea khairi singeweza kuikosa ile khairi kufanya nini? Kuhudhuria. Wakati Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kuweza kumsaidia mtu, usimsaidie. Usijione kwamba mimi sikumsaidia, ona kwamba Mungu hataki usaidie katika ndia yake. Wa illa lao angetaka angekusaliti wewe ukafanya nini? Ukasaidia. Kwa hiyo tijara ma Allah, kitu cha kwanza, namna gani tutafanya tijara ma Allah? Katika kila haya tutakayokuelezea, makusudio tutakayokuelezea ni kuwa asharatu ashya allaia la yuntafa'u biha, mambo 10 ambayo kwamba mambo haya 10 hupotea bure, hayana faida, nayo yalikuwa yatakiwa yasipotee. Kitu cha kwanza, ilmun la yu'malu bihi, elimu isotumiwa. Elimu isotumiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelaumu katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Elimu isotumiwa tutaielezea kwa mipango kwa namna mbili. Kwanza, kwa yule ambaye kwamba yeye anayo elimu Mwenyezi Mungu amempa, ikawa yeye yuallimu nasa, yuwatanabahisha watu, yuwafundisha watu, yuwaelezea watu namna gani yeye anufaika nayo na ile elimu aielezeao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiomba, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, mimi najilinda na elimu isokuwa na manufaa. Elimu kwa mwenye kuelimisha, kadhalika elimu isokuwa na manufaa wewe mwenye kuisikia ile elimu. Maana sisi tuna matatizo, sisi wenye kusikiliza, tukasikiliza wenye elimu ukamwambia aya maneno gani aliyasemao, ye mwenyewe hayafanyi. Wewe una wewe ulioyasikia watakiwa ufanye, kuwa yeye hafanyi yale jukumu lake si jukumu lako, lakini wewe kama usikiao ni elimu si elimu ile umeisikia, vipi wewe kuifanyia? Utakuta watu wengi tena, mtu kwambia ustadh, mimi napenda sana darasa lako. Sikukwambia ulipende, yatakiwa nini? Ulifanyie kazi. Kupenda sio muhimu, muhimu nkulifanyia kazi. Wa ila ikiwa nkupenda tu, na hayo akwambia sana. Ukimwona mtu akwambia ustadh, mimi napenda sana darasa lako, mimi sikosi. Ukimuuliza la kumuogopa Mwenyezi Mungu, mimi ninao darasa mutakamil, karibu barnamiji 7 nimeelezea namna gani utapata khushui ndani ya swala. Hakuna sambazao klipu hizi. Namna gani utapata ladha ndani ya ibada, hakuna samba. Wewe ndo kidogo ulizo masala mume na mke, siku moja yajubu lufuq. Hizo ndo klipu watu wazipendazo, lakini khushui ndani ya swala, namna ya kuswali, mimi ninayo kuanzia kutawadha mpaka tumebakisha kupiga salamu tu ndo hatuyaitoa. Ramadhani imetuingilia, lakini mwanzo wa swala, namna ya kuswali mpaka kufika kukaa tahiyatu mpaka zile dua zote. Lakini umsikii mtu kwambia ustadhi, ile darasa ya kuswali mmeipenda sana. Hiyo haimuhusu yeye, inaomuhusu mume, mke hatosheki na tendo la ndoa, mume hatosheki tendo la ndoa, basi. Kisha kwambia mmeipenda sana darasa hiyo, basi kama umeipenda ifanyie kazi. Lakini wewe ataifanyia kazi hiyo, ataifanyia kazi. Lakini mambo ambayo kwamba ni muhimu, ulawia ambao kwamba yeye ndo atakwenda kuulizwa haswa haswa haswa, namna gani yeye zile ibada azifanyazo, Azionea testi kiasi gani? Hapo hayatuhusu sisi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, elimu la yu'malu bihi, hupotea bure, haina manufaa. Elimu kwa anaifundisha ni jukumu lake ahakikishe kabla hujafundisha wewe katika lile utakalokulifundisha uko kiasi gani, una percentage gani wayafanya yale uyafundishayo. Kabla hujakataza yale utakao kuyakataza umekatazika kiasi gani binisba yake yeye. Sitaki kusema kwamba musiangaliani nisemao, musiangalie nifanyayo. La, haitakiwi msemaji awe namna hii. Yatakiwa msemaji awe yeye ndio mfano bora kwa yale anayoyazungumza. Lakini nataka niyaseme haya kwamba azungumzaye yeye ni masuhulia kwa yale yazungumzao, na wewe ni masuhulia kwa yale uliyoyafanya nini, uliyoyasikiliza. Si haki yako, si haki yako, wala huna nafasi ya kusema maadamu huyu watuambia jambo fulani ye mwenyewe hafanyi, kwamba na mimi sitofanya. La, utakwenda kuulizwa. Alam yatikum nadhir? Ni kweli twakwambia wewe shekhe, unawaamrisha watu kushikana, unawaamrisha watu kupatana, unawaamrisha watu kusameheana, uwe mstari wa kwanza, kwa sababu lima takuluna ma la tafalun. Hakuna alternative. Ikiwa wewe wasema na uyafanyao ni kinyume, aya inatabikiana na wewe, wala hakuna hoja. Wala usione wewe ni shekhe ukasema nyinyi hamumjui yule ni kadhaa kadhaa. Wewe ndo amjuao au Mungu ndo amjuao? Mwenyezi Mungu amekwambia wewe katika Qur'ani ukatufasiria kama shekhe, faliafu waliyasfahu, wasamehe wasahau. Sasa wewe shekhe ukitufasiria aya hizi, wasamehe wasahau, we mwenyewe hujasamehe, we mwenyewe hujasahau walokukosea, wataka sisi kisha tufanye vipi? Sisi twatakiwa alotwambia shekhe faliafu waliyasfahu, tusameheane. Yeye shekhe atakwenda kuulizwa kama shekhe ulisamehe, ulisahau, atakwenda kuulizwa, ni jukumu lake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe atukataza sisi riba, yeye mwenyewe yuwafanya riba, yuwafanya riba, kila benki ana riba yeye, atakwenda kuulizwa. Lakini na wewe usiseme shekhe mwenyewe ufanya bwana. La, si jukumu lako, si jukumu langu mimi kama mwanafunzi au mimi msikilizaji kutofanya kwa ajili shekhe haja nini? Hajafanya. Elimu isipotumiwa hupotea bure. Haki ya elimu ni kutumiwa, kutumia kwa yule mwenye kufundisha na kutumia kwa yule mwenye kusikiliza. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha Firauni. Firauni, hakuna Muislamu mwenye shaka kwamba Firauni ni mbaya hata kushinda Ibilisi, au sio? Manake Firauni na Ibilisi, mtu akakuuliza Firauni na Ibilisi mbaya ni nani? Ha? Ibilisi alimwambia Firauni, wewe umenishinda. Salala. Mimi yule jeuri langu siamwambia Mungu na mimi ni Mungu. Wewe ngao ungemwambia Mungu na mimi kama wewe, lakini wewe umwambia ana rabbukumul salala. Yani huyu Mungu ni Mungu, lakini mimi ndo the top one. Wewe jeuri sana wallahi. Siaona mtu ulimwenguni jeuri. Yani jeuri. Yaani kisa cha Firauni ni kisa ambacho kwamba kina darasa mengi sana, haswa kwa ulimwengu tunaoishi, haswa kwa ulimwengu. Sasa huyu Firauni yule kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba huyu ni mtu muovu sana sana sana, aliosema ana rabbukumul ala, lakini alikielezea uwazi ukweli, akiuelezea na ukweli Mwenyezi Mungu akauthibitisha kwamba huu ni ukweli, ni ukweli. Aliwaambia watu wake, ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila rashad, mimi lengo langu nataka kuongoza nyinyi njia njema. Hela Firauni kuongoza, lakini yeye itikadi yake kwamba yale afanyayo ni sawa.
Na itikadi yake kwamba yeye ajua kwamba hakuna kitu kizuri kwa mtu kama kuongoza watu kwenye njia iliyokuwa. Yeye yuona Musa yuwapoteza watu, yeye ndo aongoza watu. Na haya Makureshi pia walikuwa walikimwambia Mtume swalla sallam kwamba Mtume amekuja kutengamanisha baina ya mtu na mkewe, baina baba na watoto wake, baina watoto na wazazi wake. Wale wabaya huitakidi kwamba nyinyi wabaya na wao ndio wataka kuongoza watu katika njia njema. Sasa Mwenyezi Mungu atuthibitishia kwamba huyu Firauni yule ufirauni wake, lakini alikiwaambia watu kwamba mimi nawaongoza nyinyi njia njema. Mwenyezi Mungu akalitukua hili la kuongoza njia njema kwa mtu mbaya akalibakisha kwenye Qur'ani. Kwa nini alibakisha? Yule kuwa huyu ni mbaya, lakini aliwahi kulisema neno ambalo kwamba ni la nini? La sawa. Kwa hiyo wewe yule anayesema likiwa ni la sawa, hutaki tena uangalie ile frame mnahitaji, yani shakhsia yake, personality yake, ha? Karakta yake. We angalia yale yazungumziao ni sawa au si sawa. Ni sawa yatukue kwamba ni sawa, si sawa yawate kuwa si sawa. Na wengi twapotea hapo. Mwanzo sitoja kumwangalia yule mtu, tusome CV yake, hiyo karakta yake, sijui shakhsia yake. Bwana yule shekhe ye mwenyewe mpiga zitupa mkubwa ni yeye. Ukamuata yeye ukayawata na yale ambayo kwamba ni ya sawa yatokao kwake yeye, ni makosa. Hii ni moja katika njia ya kuipoteza nini? Elimu. Angalia Makureshi walikimpinga sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini walikijua la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi, jamanini musisikilize. Kisha wao wenyewe usiku kila mmoja huya akakaa kando wakasikiliza, wakiondoka, we bwana, jana tumekubaliana siku tatu, Abu Jahli na wendani wake wawili siku tatu, bwana we namna gani jamaa, basi tusie tena, takuwa aibu sisi wakataza watu kukaa na Muhammad kisha sisi wenyewe huya kumsikiliza. Sababu sisi twampinga yeye, lakini twayajua haya yazungumzao ni nini? Ni kweli, ni sawa. Hawa waliangalia kinyume, hawa waliangalia kinyume. Sisi huyu hatumtaki, lakini haya yazungumzao ni sawa, twayataka haya yazungumzao. Sisi Waislamu twenda kinyume, yazungumzao ni sawa, lakini maadamu huyu ana makosa na yake pia twamregeshea makosa hii. Wewe hujaambiwa kwamba lazima uwe mpenzi wa fulani, umeambiwa lazima uwe mpenzi wa haki. Kuwa mpenzi wa haki. Haki ikitoka kwa yoyote itakuwa ni haki, na batili itoke kwa yoyote yabaki kuwa ni batili. Sasa ule shekhe umpendao wewe, ule shekhe umthaminio wewe, akuelezee jambo ni batili, utalifuata? Haifai kulifuata. Na lakini shekhe yangu amesema haifai. Kwa hiyo wewe lazima uishi kwamba elimu kuipa haki yake ni kuangalia hili ni sawa, si sawa. Hii mimi tumeamrishwa jambo fulani, yatakiwa haitakiwi? Tufaradhie. Shekhe azungumzia masala ya hijabu, mke wake ndiye wa kwanza atembea uchi. Ina maana na sisi tutoke na wake zetu uchi, kwamba shekhe mwenyewe, shekhe utwambia, lakini shekhe ameghilibiwa na mke wake, mke hataki. Kuna watu wengine upata mitihani, akiangalia kuwata hawati. Sheikh Ibrahimu al-Bajuri huyu ni mwanachuoni, ni mcha Mungu. Wakati wake yeye ndani ya Azhar, yeye ndo alikuwa akisomesha wale walimu. Alipata mwanamke mtihani, mwanamke kawa mwanamke, yani mwanamke hamthamini hata kidogo, hatembei uchi, lakini memkoma hapa. Ule mwanamke umwambia, mimi hushangaa watu hawana akili, ukaka kusikiliza wewe tak, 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 tak. Yani huna hata moyo la mwanamke we, mimi sisomeshi wanafunzi, mimi husomesha walimu. Mmehakikisha kwamba wandazimu kwenye ulimwengu wengi kumbe.
Yaani hao walimu huja wakakaa kwa kusikiliza wewe. Jamaa walikuwa wajua kwamba miskini hana raha, amepata mke mtihani. Mmoja akamwambia katika rafiki zake, Sheikh, kwa nini usimwate huyo? Akamwambia naogopa senda akaolewa na mwingine akamuudhi tena, angalau mimi mmeshaizoea, tamstahimilia, tamsubiria, mimi mmeshamzoea. Umeona? Kwa hiyo kuna watu sengine wamepata mitihani, hatufai kuwaigiza katika baadhi ya mambo. Sisi tunatakiwa tuwe na nembo moja. Hii ni haki, si haki. Hii ni haki bila kuangalia alioisema ni nani. Hii ni batil, si batil. Hii ni batil bila kuangalia alioisema ni nani. Haki twashikamana nayo kwa sababu haki siku zote, wa kulil haqqu min rabbikum. Haki siku zote asili na masdari yake ni kutokamana kwa Mwenyezi Mungu. Alhaqu min rabbikum. Aya nyingine atuambia wa kulil haqqu min rabbikum, na aya nyingine atuambia alhaqu min rabbikum. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu akiitaja haki sema wa qul jaal haqq, ishakuja. Hakukwambia wewe ndio ulioileta, kwa sababu haki asli yatoka kwa nani? Na ndio angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki sisi tupigane na batil. Lakini atakalo kwetu sisi, sisi tuwe ni haki. Wakati sisi tukiwa ni haki, batili siku zote. Waswahili hukwambia haki ikidhihiri, urongo uitenga. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu, wa qul jaa alhaq. Kukapiganwa, kukawa na zita, wazahaqal batil yenyewe. Kwa nini? Siku zote wakati haki ikisimama, innal batila kana zahuka, batili huondoka wenyewe. Sasa wewe siku zote fikiri, ukitaka kuondosha batil usitake kupigana, hakikisha wewe umekuwa ni nani? Haki. Ukiwa wewe ni haki, khalas, Mwenyezi Mungu ashatukwa ahadi, qul jaa alhaqu wa zahaqal batil. Ikisimama haki, batili huondoka. Kwa nini? Innal batila kana zahuka. Lakini matatizo utaona leo watu haki hawaitaki, waambiwa in lam tastati qawla alhaq fala tasfiq ala albatil, ikiwa huwezi kunena kweli basi batil usipigie kusi, usipigie makofi. Ikiwa huwezi kusema la kweli kwamba sawa jamanini, ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, haki ni kadhaa ni kadhaa, basi ile batil usipigie kusi. Lakini ukiweza wewe kuwa wewe ni haki, hakikisha saa zote wewe batil itakuepuka. Kwa hiyo namna gani sisi tutahakikisha kuwa elimu isipotee? Elimu hupotea ikiwa haitofanyiwa kazi kwa mwenye kuizungumza ile elimu, na kuna hatari kubwa sana, na kuna makamio makubwa sana ya wale ambao kwamba wao Mwenyezi Mungu amewaruzuku elimu na hawafanyii kazi. Sawa ni elimu kwa kuisomesha, hawa ndio wabaya zaidi. Kabura maktan inda Allah, Mwenyezi Mungu asema kabura, imekuwa ni kubwa hasira. Fikiria mpaka Mwenyezi Mungu aseme hasira imekuwa kubwa. Haikuna katika Qur'ani sehemu Mwenyezi Mungu amesema hasira huwa kubwa ila katika wenye elimu ambao kwamba hawakuitumia. Hata wewe nikikupa mfano, ukiambiwa bwana ndia hii bwana usipite kuna kitu fulani, ukapita ukapata kile kichapo, kisha ukirudi tena niliambiwa mimi, hebu mtu atakufikiria vipi? Tena uje umwambie yule yule bwana, nini bwana, mbona mfura? Ni ile ndio aliniambia nisipite. Hebu yule mtu atakukasirikia vipi? Yaani yeye sawirisha, wewe ni baba, wewe ni baba, umemkataza mtoto wako asende ndia hii, mtoto akenda akirudi, ba napigwa. Uchache wa yambo na wewe waweza kumwongeza nini kichapo kingine? Mimi nimekukataza wewe, lakini ndia ni ile ile, hukumkataza apite apijwe, akija nani kufanya hivyo, hatuende hospitali. Kwa sababu gani? Alikuwa hajui kama njia ile itafanywa nini, hupijwa watu. Lakini ulipomwambia akajua, kisha akaenda kusudi, utampeleka hospitali hapo? Na wewe utamwandika kichapo kingine. Ndio Mwenyezi Mungu. Hii mifano Mwenyezi Mungu atuelezea ndani ya Qur'ani, kabura maktan inda Allahi, hasira huwa kubwa kwa mtu alokuwa ajua hili halifai akalifanya jeuri.
Kwa mtu alioambiwa watu tukua kwamba antakulu ma la tafalun ni kwa asemao tu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia almustami'u sharikul qail, mwenye kusikia ni mshirika wa nani? Wa mwenye kusema. Ikiwa mimi nimesema jambo fulani halifai, mimi sifai kulifanya lile jambo, na wewe uliosikia hukumu yake kama nani? Kama mimi. Sasa angalia, wakati mtu anaposengenya, kwa nini anayemsengenya na ule anayesikia anayesengenywa huwa ni sawa sawa? Sababu lao mimi si wewe, mimi nitasengenya peke yangu? Hebu yawezekana mimi nikae mahala fulani kadhaa fulani kadhaa fulani, yakubalika kiakili? Yakubalika? Siwezi mimi kukaa mahala fulani nikawa mimi nitasema lazima kuwa kuna mwenzangu yanisikiliza, au sio? Sasa wewe useme si mimi, ni yeye ndo alikisema, na wewe ulikifanya nini? Ukisikiliza. Sasa wewe ulosikiliza na mimi nilosema tumekuwa nini? Sawa sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema kabura maktan indallahi an taqulu, kwamba yule aliyosema yeye ndiyo amesema, yeye ndiye mwanzo masulia, na wewe pia ulosikia hukumu yako kama ya yule aliyofanya nini, aliyosema. Na hakuna hoja ya kusema lakini yeye alikisema alikuwa hafanyi. Lilosemwa lilikuwa latakiwa ulifanya, hulitakiwi, hukulifanya, na wewe pia umesikia hukulifanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni elimu, ikiwa haitofanyiwa kazi. Kitu cha pili, amalun la ikhlasa fihi wala iqtidaa. Amali yoyote utakao kuifanya, amali yoyote, amal yoyote, hakikisha usifanye jambo lolote ila ndani yake wewe watarajia ikhlas, wafanya kwa ajili ya ikhlas. Ikhlasi ni siri baina ya mja na Mola wake, hata malaika haijui. Hata malaika huwa hawezi kujua ile siri iliyoko baina ya wewe ufanyapo jambo kwa ikhlasi, hata malaika halijui. Malaika humuuliza ya Rab, huyu amefanya hili jambo hata sijui amelifanya vipi, maanake najaribu kulipekua pekua, maanake hata akitaka kuitia ile kodi hafanyi nini, haioni. Si kuna mtu zingine huweka password hata ukafanya vipi usipate, ndio ile ikhlas, secret code ambayo kwamba hata malaika hawana kodi ya kuingia. Mwenyezi Mungu anambia hiyo si yenu, hiyo ni amali mmekusudiwa mimi peke yangu, kwa hiyo hakuna weza kuiona ila nani? Sasa kuna mawili, ima Mwenyezi Mungu mwambia moja kwa moja ilete, ima Mwenyezi Mungu mwambia haya, password hiyo mmekupa. Fahamu ikhlas. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje katika Qur'ani, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ikhlas, an ta'mala lillahi wahda, ufanye wewe hakuna malengo. Faman kana yarju llaha, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada. Ndiyo ikhlas. Ikhlasi ni kufanya lile ulifanyalo na kuitakidi, sio kujionesha. Wajua matatizo makubwa ni kuwa mimi ninapoingia kibulani hakuna anayeswali kwa khushui kama mimi. Mimi ninaposimama mbele za watu hakuna anaelia kama mimi. Mimi ninapo, yani jambo lolote nikifanya kuna tasanu, inajionyesha kama nafanya lillahi. Lakini suala, wakati unapokuwa faragha baina yako wewe, hakuna anayekuona, wawa vipi hali yako na Mola wako? Hapo ndipo mahala pazito sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia siku ya Kiyama kuna watu wataitwa, wao wana amali nyingi, wakitoa madarasa, wakiswalisha, wakisomesha, wakifundisha, wakitoa zaka, wakienda hija, wakifanya hili na hili, amal kaljibal.
Mtume swalla sallam asema, sababu bara la Kiarabu lile huwezi kunena amali kama miti, hakuna miti. Kupigwa mifano amali kama nani? Majabali. Na sisi huku ukiambiwa kama majabali huwa ntabu, huoni majabali wewe. Ukiangalia huku ni miti, ukiangalia ni miti. Unaona amali nyingi kama miti. Lakini kwetu miti ndio mingi, au sio? Hai. Lakini ya Rasulullah atuambia fayaj'alaha Allah haba'an manthura, Mwenyezi Mungu ajalie hizi amali zote zimepita patupu. He. Kwa mwalimu madrasa siku zote, alikuwa shekhe msikitini siku zote, alikuwa akitoa zaka, alikuwa akijenga misikiti, alikuwa akijenga nyumba za mayatima, alikilisha kadhaa, alikifanya kadhaa. Yani kila ule afanyao kheri katika kheri yake ajifikirie yeye mwenyewe, fanya sana kheri. Lakini asema Mtume swalla sallam, qalu ya Rasulullah, masahaba akamwambia, hebu tusifie watu gani hao? Wallahi innahu shay'un mukhif, jambo la kutisha. Yani watu waje na amali, hawakuja na madhambi. Ukisikia watu wamekuja na mali, manake wamekuja na thawabu, wamefanya thawabu kibao, wamefanya thawabu kibao, yani wamefanya amali ambazo kwamba sura zake ni sura za nini? Thawabu nyingi, lakini zile amali zote zipotee patupu. Ambaye Rasulullah, tusifie basi watu gani tusije tukawa kama mfano wao? Ni jambo la kutishia hilo. Mtume swalla sallam akasema, innahum yusalluna kama tusalluna, waswali kama mnavyoswali, wayakhudhuna min al-layli kama taakhudhuna, na wainuka na usiku tena, si swala za mtana tu, na usiku wana na ibada, watoa sadaka kama mtoavyo sadaka, wasaidia kama mnavyosaidia. Lakini walakinnahum idha khalau bimaharimillah intahakuha, watakapopata nafasi ya kufanya jambo la haramu hulipatiliza. Ni ile wako mbele za watu tu hawajapata ile fursa. Sasa twenda zetu mahala fulani, twenzetu Diani, twenzetu sijui wapi, twenzetu sijui wapi, kila mmoja ana pake, au sio? Sikitaje Diani ukakuona wewe pengine enda Diani ukaona amekuta wewe, si yule enda Diani ni upi wala ni upi. Nimetaya ni mifano, tuenda South Coast, tuenda South North Coast, tuenda kina ankulaiye pale Pirates, maana ndo pa wingi pale pa bure. Ha? Silver Sand basi yaza na amu tanena Kitau, Shela, almuhim wewe ukiwa mbele za watu khalas, wewe mashallah, lakini ukipata faragha ya kufanya maasi ya ntahakuha khalas, usahau kila kitu. Hatari, hatari. Sababu kwa nini ikawa namna hii? Sababu kujenga ibada ni kazi ngumu, na hata kujenga nyumba ni kazi ngumu, lakini kuivunda bulldozer. Zamani watu walikuwa ni nyundo tongo tongo tongo, wengine kong kong kong, ukuta uvundwa siku 10, sio? Lakini sasa yao huya chombo chikaingia kwa huku chikatoka kwa kule, nyumba ghorofa 50 hapo hapo kaekewa tini, au kukaekwa kidude kama yao tu chikaefyatulia, boom, ukaona kitu kimeshuka tena, ushuka kama unga wa ngano, huisi chuma, huisi chochote. Siku zote kuvunda ni rahisi. Sasa wewe Mtume atuambia hawa wakipata nafasi ya kufanya haramu ntahakuha, huipatiliza. Manake kama kwamba wao haya yote walikiyafanya ni kwa sababu kwamba hawayapata ile fursa ya kufanya maasi. Walipopata fursa wakaipatiliza bila ya kujali, manake walikuwa watamani hilo, watamani bwana, tutapata lini nafasi? Walipoipata wakaifanya, khalas, ikawavundia amali zote. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, walakinnahum idha khalau bimaharimillah intahakuha. Manake asli wao walikuwa hawana ikhlasi. Asli wao, manake ingekuwa na ikhlasi mimi, ile ikhlasi ingenikataza kuwa mimi sitakiwi, kwamba mimi natakiwa nimtunge Mwenyezi Mungu, sawa nikiwa mbele za watu, sawa nikiwa peke yangu, au sio? Ni kweli mwanadamu, kullu ibn adama khata, lakini kuna tofauti ya huyu kullu ibn adama khata na huyu. Huyu ni kwamba yeye asli yuwaitafuta ile nafasi hajaipata, Huyu hatafuti nafasi, ubinadamu umemwilia akakosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sawa, kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, kwamba mwanadamu hukosea, lakini si huyu mwanadamu atafutao nafasi ya kukosa na yeye mbele za watu ukamwona hakuna kama yeye, hatari. Kwa hiyo ikhlasi, yeye hufanya zile amali ni mujarradi kuweza istijlabi qulubi nnas, kuzivuta nyoyo za watu, nyoyo zipate istimala ilaihi, zielekee kwake yeye, zimpende, zivutikiwe, ziweze kumsifu. Ah, fulani akisoma mashallah, fulani akizungumza mashallah, yeye huona raha lile. Fulani mashallah akivaa utafikiri ni kina Sayyidina Abubakar akikutokea, yeye hufurahi kuwa na lile, lakini kumbe yeye lile halifanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Atamani apate hiyo fursa akiwa peke yake, ayafanye yake ayatakao, au hutukulia ni opportunity ya kuweza kuingilia katika zifua za watu kupitisha. Akaenda dukani lolote, akisimama, bwana mimi shekhe ule washibu bwana, wewe tena kuona darasani. Sasa wewe ile elimu ndio umetukua nafasi ya kuweza kupata kupunguziwa, bwana funguo bwana, mimi shekhe bwana tatengezea kwa ngapi mimi? Yaani wewe ile elimu ulikuwa watakiwa ufanye kwa ajili ya nini? Allah, umekuwa ufanya kwa ajili ya kupata kuingilia kwenye milango ya maduka ya watu. Sasa wewe thawabu hizo utazipata vipi kweli kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Ile elimu umetukua nafasi kwamba tajiri yoyote ukiwa na matatizo yote ukimwendea kwambie ahlan sheikh, sema bwana, msikilize shekhe atakalo wewe bwana mfanyie. Ikawa mimi nafanya lengo nataka hili, nikija kwako nikwambie kadhaa, ikiwa mimi ni shekhe, nikija kwako nikwambie kadhaa, marhaba shekhe, fanyie bwana, shekhe wetu bwana. Hii hakuna ikhlas, hii hakuna ikhlas. Bali wewe yatakiwa iwe kinyume, ukaenda ukipunguziwa mwambie bwana, mimi nitaka wewe upate faida, mimi sitaki wewe upate hasara. Yule akupendao si yule bwana, mpunguzie bwana, ah, mimi jamaa yako. Sasa wewe jamaa yangu ukiwa hutaki mimi mpate faida, ulikuwa tarajia mpate kwa nani? Au sio? Wewe jamaa yako ilikuwa mimi huza 120, wewe unaambia shika 140 upate faida mara mbili, au sio? Lakini wewe jamaa yangu uniumiza, sasa mimi faida kutoka hapa mpaka kwenda China ni hapa section niuze hasara. Sasa itakuwa basi mimi nitaandika sasa kwa hili duka jamaa hauziwi kabisa. Na ndio kuna watu hapendi kuuzia jamaa zao, kwa sababu kuuzia jamaa zenu ni hasara, hupati faida. Na majamaa walikuwa ndio watakiwa wao wafanye nini? Wapromoti kuliko kufanya nini? Kinyume chake si huyu, kinyume cha kupromoti. Amali yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitakabali ila ikiwa ni khalis, umeifanya kwa ikhlas, wafanya wewe hutaki. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Sayyidina Abubakar, anena yeye katika ile wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, hataki, hana neema ambayo haitarajia kwa mtu yoyote. Yani basi wewe afanya kwa ajili ya nani? Illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Na dalili ya hii anayefanya mambo kwa ajili ya kutaka dhati za Mola wake, hata ukimwambia hukufanya, huyu hafanyi lolote, huyu hajawahi kufuturisha, huyu haathiriki, sababu asli hakufanya wewe uone, amefanya kwa ajili ya nani? Jamanini, muko? Kuna mwa amekomenti kwenye YouTube yangu anena, ustadhi mkali, wanafunzi hawafahamu bwana, nataka uwe baridi. Akinisikia pale, jamaa mko hai mmelala? Hayo haya ustadhi, kwani tuko darasani hapa madrasa chuoni? Mwenyezi Mungu asema wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Yeye afanyao hafanyi kwa ataka kusifiwa, hafanyi kwa ataka kutajwa, hafanyi kwamba ataka aandikwe jina lake, hafanyi kwa ataka ajulikane ni yeye. Afanya kwa ajili kuna jambo moja tu alitaka, illa ibtighaa wajhi rabbihil, ataka dhati ya Mola. Iko alama ya afanyao kwa ajili ya dhati ya Mola.
Ni ule afanyao akiambiwa hukufanya haathiriki, sababu Mungu hatokwambia. Atakayekwambia ni nani? Ni kiumbe, au sio? Huyu hajajaliwa kulisha ili, huyu hajaliwa kutoa sadaka, huyu hajajaliwa kumpeleka mtu umra, huyu hajajaliwa kumfanyia mtu kadhaa. Sababu asli mimi sikuwafanyia nyinyi muone, mimi nimemfanyia illa ibtighaa wajhi rabbihil. Huyu naye malipo yake wala saufa yarda. Mwenyezi Mungu asema huyu ataridhika, aridhike kila lifanywalo, yeye huridhika, kwa sababu asli yeye amemfanyia radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona tatizo hapa. Siketi na wale wapenda kufanya kwa ajili ya watu, seme mimi nimetoa madarasa siku ngapi mimi shibu bwana, mimi nimesimamia maimamu siku ngapi bwana, mimi watu bali walikuwa hawapendi kuonekana zile amali walikuwa wakizifanya, hawapendi. Na mtu akifanya mwambia la, si mimi. Ah, wewe bwana, labda ni kama mimi, Mwenyezi Mungu ameita malaika kwa sura zangu. Yaani yuakimbia kutajwa kuonekana yeye amefanya. Kwa nini? Kwa asli ajiona si yeye alofanya, alomtaka afanye nani? Allah. Ya nini kusifiwa mimi? Lakini sasa yule ambao afanya kwa kutaka tashawuf, watu watasema nini? Taja mwingine uangalie. Bwana, ni mimi bwana, mimi ndo nilompa yeye afanye, mimi ndo nilompa. Uchache wa yambo atakwambia mimi ndo nilompa advice. Mwambie bwana, taka utafute watoto kawasomeshe bwana Sudani, taka utafute watoto kawasomeshe Masri. Yaani haoni raha mpaka na yeye atiwe kwenye nini? Midomo. Wale wengine wafanya kwa ikhlasi kinyume chao, wakishakutaika wao huona hii amali mimi sikumtakia Mwenyezi Mungu, sababu kama nilimfanyia yeye waja hawangejua. Kwa nini waja wajue na mimi sikuwafanyia wewe wao? Nikupe mfano uliokuwa hai. Wewe umealika jamaa zako, mkazungumza ya kuyazungumza, mkayafanya ya kuyafanya, lakini wale jamaa zako ikawa hakuna hata mmoja ayuae, waloyua wengine hukualika. Hebu wewe katika fikra yako utafikiria kumekuwaje kuwaje? Ah, hawa hawajui, hawa ambao sikualika ndio wajua. Utasema mimi nimewalika hawa, umewalika hawa, wewe ulioalika ni hawa, lakini yale mambo waliokuwa udiskasi na hawa wayajua wote ni hawa. Si litakushangaza? Utasema hili jambo ni kinyume. Au umemtuma mtu ende akawaambie kina fulani. Nikupe mfano huu ndio utakuwa utabainika kwako wewe. Bwana, nenda kamwambie ndugu yangu ule mkubwa wangu na ule mdogo wangu na ami yangu wale wawili na sijui mjomba wangu mmoja, waambie kadhaa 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 kadhaa. Sawa? Umekwenda kusikia zile story maskani kwingine, hawa ukiwauliza ukwambia habari gani? Ah, mimi niliwamtuma na mtu hawaje kualika, mbona? Wewe utasemaje? Huyu bwana hakufanya vile ni mimi nilivyofanya, kwa sababu kama alifanya alikuwa atakawajue ni hawa, hawa wawe hawa hawajui. Sasa wewe kama ulikuwa umefanya kwa ajili ya Mungu, ni kwamba viumbe wasifanye nini? Wasijue. Ajue nani? Na subhanallah, Mungu akijua hukujulisha kwa aina ambayo kwamba wewe huwezi kuitarajia kabisa. Na ukifanya kwa ajili ya waja wajue, Mungu huwajulisha wale waja kwamba huyu amefanya kwa ajili ya waja wajue. Ingawa sikukupa hili darasa uende ukahukumu, ukijua jambo seme huyu hakufanya. Nakupa hili darasa wewe usifanye kwa ajili ya nani? Ya waja. Usimhukumu mja. Sema hili darasa aloeleza ustadhi ni kweli, wallahi yule tajiri fulani hafanyi kwa ajili ya Mungu. Sema mimi lile jambo fulani sikufanya kwa ajili ya Mungu. Mimi ibada fulani, mimi khairi fulani, mimi taa fulani, mimi jambo fulani sijafanya kwa ajili ya Mungu. Usimhukumu mtu. Mimi bado sijafikia kwenye ikhlasi, lakini nikifika kwenye ikhlasi basi lazima athari ya ile ibada itadhihiri kwa ule mwenye kuifanya. Na kudhihiri ni kutopenda kutajwa, na ni hakasiriki asipotajwa. Na Mambo haya huwa ni sawa sawa kwake, anayekusifu na anayekutukana kwako wewe ni sawa sawa. Lao akaja mtu, hey, hili bakhili alifanyi chochote, na akaja mwingine, ah, huyu mashallah hufanya sana. Hawa wawili kwako wewe kuna tofauti gani? Hakuna tofauti. Kwa nini? Sababu yule alokusifu hukufanya kwa ajili yake, na huyu alokutukana hukufanya kwa ajili yake. Kwa hiyo watakudhuru wewe? Wewe umefanya kwa ajili ya nani? Hukutarajia sifa ya mwana fulani wala kutarajia matango ya fulani akutukanao. Ni mtihani Mwenyezi Mungu amekupa, na akusifiwa pia ni mtihani Mwenyezi Mungu amekupa. Sababu wewe ukifurahikia zile sifa ni kwamba Mwenyezi Mungu akwambia haya malipo yako ulikuwa unataka usifiwe, umeshasifiwa, au sio? Kwa hiyo ikhlas. Jambo la pili, amali ambayo kwamba hupotea ni amali yoyote ifanywayo ikiwa haina ikhlas. Nikimalizia kilima kimoya, na matatizo makubwa ndugu zangu, jambo jema lazima ikhlas, jambo baya halitakiwi ikhlas. Afanyao dhambi haangaliwi kwa nia gani, lakini ukifanya jema lazima uangaliwe nia yako ilikuwa ni ipi. Kwa hiyo tuitahidi sana, tukifanya jambo kwa lengo gani, kwa nia gani, kwa azma gani. Ukimsaidia mtu kwa lengo gani, kwa nia gani, kwa madhumuni gani. Ukienda kwenye darasa lengo gani, nia gani, madhumuni gani. Ukitoa wadhi nia gani, lengo gani, madhumuni gani. Ulifanyalo waswali lengo gani, madhumuni gani, nia gani. Wataka malipo kwa waja, wataka malipo kwa muumba waja. Khiari unayo wako wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Inshallah hizi zilizobakia ni muhimu zaidi, hizi zilizokuwa ndo kali zaidi kushinda hizi. Hizi siku tutakazo kuendelea inshallah tutazielezea, hasa tujue tu, haya ni mambo lazima, haya mambo 10 lazima ni mambo tuamiliana nayo, tusiyafanye yakapotea. Elimu tusifanye ikapotea. Amali yoyote tukifanya tuifanye kwa ikhlas. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.